Karibu kwenye simulizi yetu pendwa, simulizi nzuri, simulizi ya kusisimua, simulizi ya kujifunza kitu. Hawa ni wenzetu bwana, wana group hawa wanatoka huko Morogoro, hawa ni Waluguru haswa. Grupu lao lilianza tarehe 17 mwezi wa 4 2026. Grupu la Waluguru Express ndio lilitengenezwa na kutangazwa rasmi na Kolwa. Kabla hapo, Kolwa alimtafuta Daudi, walikaa chini na kujadili juu ya mpango huo wa kuanzisha grupu. Baadaye wakamshirikisha Rais Rama, leta members na kulita grupu lao Waluguru Halisi. Katika majadiliano ya kuweka uongozi sawa, waliachana na Rama na kumchukua Kusa na Mama G. Baadaye wakamwongeza Mage kuongeza nguvu katika uongozi. Haikuleta ugumu kwa kuwa tayari wengi wao walikuwa tayari wameshajuana kwenye mitandao mbalimbali, yani kulikuwa tena amna mgeni kati yao viongozi. Hapo sasa ndio likatoka wazo la kubadilisha jina la grupu, kwani hilo la Waluguru Halisi lilionekana limepoa. Kusa alitaka liitwe Waluguru for Love, ila lilipotajwa jina la Waluguru Express ambalo lilipendekezwa na uongozi wetu wa Daudi, watu wote wakasema ni zuri, lipitishwe. Kutokana na jina la grupu lilikuwa ni changamoto, logo nayo ikaleta changamoto pia. Zilikuja logo mbalimbali. Ilikuja logo ya kwenye kibasi ambayo ilitengenezwa na Mama G. Kila mtu akasema hii ndio yenyewe ambayo mpaka sasa ndio inatumika. Sasa jina lilipatikana. Logo ilipatikanaje? Tunawezaje kujitangaza? Likaja wazo kutoka kwa kiongozi wetu Rais, tunawezaje kuvutia na kutangaza grupu letu? Kibasi kinatakiwa kitembee kutoka kwenye logo. Sasa hapo viongozi wakapeana mpango kazi. Baadaye kiongozi wetu Daudi akafanikisha hilo, likawa zuri, likapitishwa. Kuanzia hapo kila kitu kilitangazwa, grupu lilitangazwa kwenye mitandao, members walitafutwa, video zilisambaa, kibasi kilitembea. Grupu letu lilikuwa kama kivutio fulani, kama makumbusho fulani hivi. Kila mtu alitamani kujiunga, kila mtu alitamani awe kwenye hilo grupu. Haikuishia hapo, majukumu mengine yaliendelea. Kukatakiwa sasa kuwekwa vipindi na sheria za grupu. Hilo swala alisema rais atalimaliza kila kitu, yeye ni mzoefu mkubwa bwana, atamaliza yeye. Ni kweli alifanikisha hilo. Vipindi, sheria za kwenye grupu zinajulikana, asilimia kubwa alivitengeneza yeye. Viongozi hawakuishia hapo, kwa kuwa kikundi chetu ni lazima kiwe na malengo. Viongozi wote walikaa chini na kukubaliana malengo yetu yawe matatu tu. Lengo la kwanza ni kufahamiana, lengo la pili ni kusaidiana kwenye magonjwa, misiba na matatizo mbalimbali, na lengo la tatu ni kufanya maendeleo yetu ya kwenye grupu. Sasa kwenye lengo la kwanza la kufahamiana, watu walifahamiana kupitia chati, watu walifahamiana kwa kuonana, watu walifahamiana kwa kupigiana simu. Viongozi kwa ujumla walikubaliana, watu walichati miezi mitatu mfululizo bila ya kufanya malengo mengine, na kweli lilileta hali chanya ambayo watu wengi kwa ujumla mpaka sasa asilimia kubwa walifahamiana kwa sura, majina, ingawaje bado kuonana. Baada ya kutimiza miezi mitatu, viongozi wakaleta lengo la pili, grupu ambalo ni kusaidiana kwenye maradhi, misiba, ambapo mpangilio na namna ya kuendesha jambo hilo limekuwa kivutio. Watu wengi wanaendelea kujiunga, wengine tayari wameanza kuweka namna zao, wengine kumaliza kabisa kiwango chao kilichopendekezwa ambacho ni shilingi 20,000 ya Kitanzania. Miezi miwili kuanzia tarehe 17 mwezi wa 7 mpaka tarehe 17 mwezi wa 9. Kikundi kipo na lengo la pili na mambo mazuri yanakuja. Grupu letu ni zuri, linavutia kama makumbusho fulani hivi. Tunatoka zetu huko Morogoro huko, sisi ni Waluguru bwana. Karibuni Waluguru wenzetu, na ambao si Waluguru pia mnakaribishwa, karibuni sana.